Mungu hatuna bosi wa kidunia anayeonekana. Upande wa Mungu hatutumiki kwa sababu mchungaji amesema tutumike. Hatutumiki kwa sababu ya matakwa ya kiongozi yoyote. Kinachotupa msukumo kutumika ni kwa sababu yupo aliyetuita na kutuingiza kwenye huo utumishi ambaye ni Mungu mwenyewe. Hivyo bosi wetu kwenye utumishi wetu ni Mungu aliye hai. Ni tofauti na utumishi ambao tunaweza kutumika hapa duniani. Utumishi wa duniani unategemea ujira, unategemea malipo. Lakini sisi malipo yetu ni baada ya kumaliza kumtumikia Mungu aliye hai, kurithi ufalme pamoja na yeye. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia tutaona kwa undani baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvipata kama sehemu ya faida baada ya kuwa watumishi wema mbele za Mungu. Acha tuangalie Mathayo sura ya 25 mstari wa 15 mpaka 26. Ni misali mingi kidogo, lakini itatulazimu tuweze angalau kuisoma. Biblia inasema, naomba tusome Biblia kwa pamoja. Naomba tusome Biblia kwa pamoja. Akampa mmoja, mstari ule wa 15. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Angalia mstari huo wa 15 kwa makini sana. Akampa talanta 5 mmoja, mwingine akampa talanta 2, mwingine akampa talanta 1. Alafu kuna kipengele cha ajabu hapa. Anasema kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Maana yake watu hawa walipewa kutokana na namna ambavyo wana uwezo wa kuweza kumiliki zile talanta. Alafu akasafiri. Baada ya kuwapatia, hakuwapa maagizo ya kwamba mtakula, mtalala, mtafanyia kazi. Biblia inasema akasafiri. Mstari wa 16 anasema yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Akachuma faida talanta nyingine 5. Mstari wa 17, vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Mstari ule wa 18, lakini yule aliyepokea moja alikwenda kufukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amina. Bwana asifiwe. Aliyepokea moja alienda akafukua chini, halafu akaificha fedha ya bwana wake. Fedha ya bwana wake. Kule juu tunaona hawa wawili, aliyepewa talanta 2 akaenda akazifanyisha biashara zikazaa nyingine 2. Lakini aliyepewa talanta 5 akaenda akazifanyisha biashara zikazaa 5. Aliyepewa moja, Biblia inasema Kuwa chini akaificha. Halafu kuna neno linalofuata hapa, anasema akaificha fedha ya bwana wake. Fedha ya bwana wake. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Mstari ule wa 19, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. 20, mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta 5, talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Maana yake akaleta talanta nyingine 5 ambazo alizipata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana. Akaja yule aliyepokea 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta 2 nilizozipata faida. Akamwambia, vyema, mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Mstari wa 24, akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kule juu wakati alipokuwa amepewa ile talanta 1, wengine walienda kuzifanyisha kazi na wakapata faida, lakini yeye akaenda kuizika, akaificha chini ya ardhi. Tena anasema nikaificha chini ya ardhi fedha ya bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wala wengine wawili wao walipopewa ile fedha, inaonekana wakaanza kuitumikisha kama fedha yao. Maana hakuna mahala ambako inasema wakaitumikisha fedha ya bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Ila huyu aliyepewa moja anasema nikaificha fedha ya bwana wangu. Amehalalisha kwamba ile fedha sio mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio mali yake. Sasa angalia huu mstari wa 24, anasema akaja yule aliyepokea talanta 1, Bwana akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu. Unanielewa? Nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu. Mtu mgumu. Najua ni jambo la ajabu sana. Tengeneza sababu za ajabu. Halafu anasema wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Wavuna usipopanda. Anajaribu kujitengenezea mazingira fulani ya kutokudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kutengeneza kinga ambayo inaweza kumlinda angalau kidogo. Lakini nia ya bwana wake haikuwa kuja kudai. Biblia inasema pale juu ya kwamba alipokuja akafanya hesabu pamoja na wao. Sio alikuja kudai, akafanya hesabu pamoja na wao, kwa sababu anajua si wakati wa kudai. Ila aliyopewa moja akasema, we unavunaga haupandi, unakusanya alafu haukutawanya.
Na maneno mengine magumu akamwambia, eti wewe mtu mgumu. Mstari ule wa 25, basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako. Nisikilize haya maneno ya ajabu. Anasema nikaenda nikaificha talanta yako. Unajua huyu bwana aliyempatia ile talanta moja, naamini kuna nyakati alikuwa anashangaa, mbona wengine nimewapa tano, walienda wakatumikisha kama za kwao wakazalisha tano, huyu akazalisha mbili, lakini huyu bado ananiambia niliogopa nikaamua kuificha talanta yako. Kwa lugha nyingine, pamoja na kuwa ulinipa, haikuwa mali yangu, nilihesabu bado hiyo ni mali yako. Ni vitu viwili tofauti. Mtu akikukopa fedha wakati napokuwa kwenye mikono yako, hiyo ni mali yako halali mpaka wakati utakapomrudishia. Maana fedha hiyo unaweza ukaitumikisha vile ambavyo unataka, kwa sababu iko chini ya maamuzi yako. Lakini angalia, anatengeneza mazingira ya kukataa kwanza. Kwa nini amenipa moja? Hii kazi siitaki. Lakini kumbuka, wote walikuwa ni watumwa watatu. Wote ni watumwa watatu wanaotumika chini ya huyo bwana mmoja. Lakini mmoja akaonyesha nidhamu iliyo ndogo. Angalia, akamwambia namna hii. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kuvuna, ulijua navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Mstari ule wa 28 turuke. Biblia inasema, basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta. Tunajifunza ujumbe unaosema pinga roho zinazozuia utumishi wenye matokeo. Pinga roho ambayo inaweza ikazuia utumishi wenye matokeo. Nimewaambia utumishi ni kuwatumikia wengine kwa kadiri mkataba wako unavyozungumza. Utumishi ni kutumika kutokana na vile ambavyo bosi wako amekuelekeza. Nikawaambia utumishi tulionao upande wa Mungu ni utumishi wenye bosi ambaye ni Mungu mwenyewe. Tunatumika na thawabu tunaipata duniani, ndio, lakini pia na thawabu tunaipata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitumika kwenye utumishi wenye matokeo. Na hapa ndipo ambako tunaweza kumuona Petro wakati anamuuliza Yesu, anamwambia tunakufuata, tumeacha kila kitu, lakini kwako tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwako tutapata nini? Yesu anamjibu Petro, anamwambia mtapata duniani mara mia, lakini pia na mbinguni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mara mia duniani na mara mia wapi? Mbinguni. Kwa lugha nyingine anamwambia ya kwamba hakuna aliyemtumikia Mungu halafu asiweze kulipwa na bosi wake. Hayupo. Japokuwa tunatumika, lakini utumishi wetu unaweza kutofautiana kama hawa watu watatu. Mmoja alipewa talanta. Kwanza nifafanue maana ya huu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya huu mfano. Mfano huu Ulikuwa unawakilisha watumishi na bwana wao. Watumishi na bwana wao. Hawa watumwa lilikuwa ni kanisa la leo. Na huyu bwana ambaye aliwaachia talanta, halafu akasafiri, akaja akarudi. Huyu bwana alikuwa anawakilishwa, alikuwa ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Alikuwa anatolea mfano Yesu mwenyewe. Mtumishi, kama Bwana amekuita ukawa mtumishi wake, ukawa mtumwa wake, jua kuna maagizo amekupatia, kuna kazi amekupatia. Hakuna anayeitwa mtumishi bila kuwa na kazi ambaye inaweza kumfanya atumike. Mara nyingi watu tunakutana mtaani, unaweza kumuita mtu mtumishi, huyo unayemuita mtumishi anatumikaje? Tumikaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana ya mtumishi ni lazima wajibike, ni lazima aonyeshe matokeo. Unaweza kuona watu watatu, wawili walipopokea talanta zao walijua zile talanta ni dhamana ya maisha yao, walijua kwamba ni sehemu ya uhai wao, wakaanza kupambana, kushughulika, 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 na hawakujua bwana wao atakuja lini. Hawakujua. Wanashangaa amefika. Yule wa kwanza akatoa hesabu, bana, mimi nilifanya 1 2 3. Akamwambia jambo la ajabu hapa. Anamwambia jambo la ajabu hapa, mstari ule wa 16. Mstari ule wa 20. Anamwambia 21, bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Unaelewa ile kauli ambayo Petro aliambiwa ya kwamba ni mara mia duniani na mara mia, ni mara mia duniani na hatimaye ufalme wa mbinguni. Hapa tafasiri ya ili hapa, ili iweze kuwa mara mia duniani inatokana na aina ya utumishi unaofanya duniani. Na hapa ndiko ambako huwa tunachengana na Mungu wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule utumishi ambao Bwana amekupa, unaufanya kwa namna gani? Unaupa kipaumbele kwa namna gani? Maana hapa kuna neno uaminifu. Ulipokea hiki kidogo na ukafanya kwa uaminifu. Unajua watumishi wa Bwana, tunapomaanisha kwa habari ya uaminifu ni neno ambalo ni pana sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ya kwamba mimi ni kiongozi, nimepewa jukumu la kuongoza watu wengine, ninafanya kwa uaminifu. Ninaposema kwa uaminifu, wengine wanakimbilia labda ninapochangisha fedha ninazitunza, hakuna fedha ninayokula. Yaani uaminifu ni zaidi ya kula fedha. Tumeelewana? Ya kwamba nimeambiwa mguu anatakiwa unapoamka ukanyage pale, na mimi nakanyaga pale pale siku zote. Kama ni kiongozi, nielewe ninaongoza wakina nani, wananufaika na uongozi wangu, wanapata faida kwenye uongozi wangu. Je, akija bwana wangu na uwezo wa kutoa hesabu? Sio kama mnaelewa. Naweza nikatoa hesabu ya kwamba kuna watu kadhaa nilipewa wako 50.
Nilipewa wako 10, ila bado wako 10. Hao wameongezeka wako 20. Sio kama mnanielewa watumishi. Hiyo ni zaidi ya uaminifu. Ni zaidi ya uaminifu. Na baada ya hapo anasema nitakuweka juu juu. Maana yake lazima ukuzwe. Nisikilize. Unaweza kupambana uwezavyo sana ili uweze kuinuliwa, ili uweze kubarikiwa hapa duniani. Lakini kabla hujaingia kwenye mapambano ya kuinuliwa na kubarikiwa, lazima upime kiwango cha utumishi wako kwanza kiko namna gani. Je, kazi aliyokupatia unaifanya sawa sawa? Ina matunda yapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina matunda yapi? Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nimekuja kugundua kama Mungu amekupa talanta ndani yako, kama Mungu amekupa nafasi ya kumtumikia kwenye nyumba ya Mungu, chanzo cha baraka zako kinaanza kwanza na utumishi wako. Chanzo cha wewe kupiga hatua kinaanza na utumishi wako, sio wito. Waliitwa watatu, wawili walifaulu, mmoja alistahili kufukuzwa nje. Ila wote walikuwa wameitwa, walikuwa ni watumishi halali kwa bwana wao. Si kama mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watumishi halali. Lakini unajiuliza kwa nini huyu ana sifa? Kuna mahala hakufanya vyema. Kuna sehemu hakwenda sawa sawa na mapenzi ya yule aliyemwajiri. Ongeza makofi mbele za Mungu aliye. Wacha tuangalie roho yenye tabia hizi haiwezi kuruhusu matokeo chanya kwenye utumishi. Tuangalie roho zenye tabia hizi vile ambavyo haziwezi kuruhusu matokeo chanya kwenye utumishi. Roho zenye tabia hizi vile ambavyo haziwezi kuruhusu matokeo chanya kwenye utumishi. Andika. Ikiwa utumishi wetu ni daraja la kuendea viwango, unaelewa watumishi wa Bwana, niwaambie, hakuna mtumishi yoyote aliyepiga hatua pasipo kuamua kujidhatiti kwa Mungu aliye hai, kwa yule ambaye alimuita kwenye utumishi. Hayupo. Chunguza wote ambao wamepiga hatua waliwekeza kwenye kile ambacho waliitiwa. Amen. Amen. Waliitiwa. Wewe ni mzee wa kanisa, unatumika namna gani kwenye hiyo nafasi ya uzee wa kanisa? Wewe ni kiongozi wa idara, ni kiongozi mahala fulani, ninatumika namna gani? Nasimama namna gani? Kwa kuwa utumishi ni daraja linaloweza kupigisha hatua ya kwenda mbele, shetani hapo ni lazima ainuke. Lazima ainuke. Hakikisha hakuna mahali unaenda. Hakikisha utumishi wako hauendi vizuri. Akugombanishe na Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko hapa, hakuna mahala shetani alikuja kugombana na yule mtumwa mwenye talanta moja. Tumeelewana? Tumeelewana? Hakuna mahala alikuja kugombana naye, isipokuwa alikuja kunyang'anya ufahamu wa kujua thamani alichopewa. Akaiba ufahamu wa kujua thamani ya kile alichopewa. Yeye wakati wengine wanaona talanta, Anaona nyanya iliyooza pale Buhongwa. Hata wafanyabiashara wa siku hizi nyanya zilizooza wanazifanya kwa fursa. Ukienda magenge mengine unakutana na mchuzi, wow! Yani ni mchuzi rojorojo kweli kweli. Lakini ukija kuchunguza utakutana wamama mama ntilie nao hao Mungu wa rehemu. Unajua wana vitu vingi. Vitu vingi. Hajakulisha nyanya iliyooza, atakupiga wali wenye hamila. Mungu wa rehemu. Kwa hiyo wakati wengine wanaona talanta, lakini yeye anaona nyanya hii imeoza ya juzi, nyanya hii imekaa kwenye friji. Aliona kitu hiki sio cha thamani. Na huwa ndivyo ambavyo shetani anafanya kwenye maisha yetu. Tunapopewa talanta, tunapopewa nafasi ya kumtumikia Mungu, muda mwingi wa shetani anatuonyesha ile nafasi kuwa hatustahili kukaa. Anainua vikwazo katikati yetu na ile nafasi. Na lengo kubwa anachokitafuta ni ili aweze kukukwamisha. Nisikilize. Unapoondoka kwenye uchanga wa kiroho, jua huwa kuna hatua unapanda, na kila unapopanda hatua kuna mipaka inafunguka yenyewe, kuna viwango vinafunguka vyenyewe. Yaani havihitaji uanze kuomba, si uanze kufanya nini viweze kufunguka, hapana. Yaani kuna malango yanafunguka yenyewe, kuna mapepo yanaanza kukuogopa. Yaani pepo lilogombana nalo wakati wewe ni mchanga wa kiroho sio lililopo leo. Kadri unavyopanda kiwango, na shetani naye anapandisha kiwango cha aina ya jaribu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa zipo roho ambazo zinapambana kuhakikisha kwamba hauwezi kufanya utumishi ambao una matokeo. Roho ya kwanza ni roho ya ujuaji. Ujuaji. Ujuaji ni jambo ambalo limekwamisha huduma. Hii ni mbaya sana. Inaweza ikasababisha hatima ya utumishi wako ikakwama, hatima ya kile unachofanya kikakwama, hatima ya kazi yako ikakwama. Nisikilize watumishi wa Bwana, eneo moja ambalo tumepewa kuwa ni chanzo cha sisi kupatia furaha, kumbuka ni kwa Mungu. Na kwa kuwa ni kwa Mungu, shetani anapambana ili atufarakanishe na Mungu, auvunje ule mkataba tulioingia naye Mungu aliye hai. Tumeelewa? Tumeelewa? Hauvunje ule mkataba. Ulipoitwa ndani ya nyumba, Mungu alidhamiria kabisa ya kwamba ndani yako wewe ni Daniel, ndani yako wewe ni Esther wa kizazi cha leo. Na akaandika kwenye ukurasa wake ya kwamba namuona mwanamke Esther ndani ya kanisa la Nyakagwe. Lakini alipokuona Mungu, naye shetani alikuona ili aweze kukwamisha kila ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kwani hujaona? Ayubu alipotia nia kumtafuta Mungu kwa moyo mkunjufu, hapo ndipo ambako shetani naye alimtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa ni mwaminifu sana, lakini shetani naye akaingia akasema, hapana, huyu sio mwaminifu, sio mwaminifu. Ni nini kilichosababisha Ayubu kuingia kwenye majaribu? Ni kiwango alichokuwa nacho, uaminifu aliyokuwa nao. Shetani akamtamani. Bwana Yesu asifiwe. Ujuaji unamfanya mtu aweze kukwama. Unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, Unapokaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, lazima muda mwingi ujichunguze ya kwamba hii nafasi, Mungu wangu ulionipa, ninaitendea haki sawa sawa. Amen. Sema amina ya nguvu watumishi. Unaitendea haki sawa sawa. Hao umeichukua kama nyanya chungu iliyooza. Angalia watumishi wa Bwana, kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5:25. Wafalme wa Pili sura ya 5:25. Hapa tunamuona mtu wa Mungu mmoja anaitwa Elisha. Elisha ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao walitumikia taifa la Israeli kwa uaminifu. Lakini tunaona upande wa pili maisha ya mtu mmoja anaitwa Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona wakati ambao alikuwa ni amiri jeshi mkuu na amekamatwa na ukoma. Wakati huo akapata neema ya kujua kuwa Elisha anaweza kusababisha uponyaji juu yake. Akamwendea Elisha, akaenda na zawadi. Akaenda na zawadi. Na kweli kwa rehema za Mungu aliponywa. Ikabidi atoe sadaka zile kwa Elisha. Elisha akazikataa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akazikataa. Mstari ule wa 15, mstari ule wa 25, unamuona mtu mmoja ambaye anaitwa Gehazi. Elisha alipozikataa, Gehazi ikabidi azitamani. Akamwendea yule amiri jeshi, akamwambia, bwana, unajua ni nini? Bwana wangu ameniagiza leta hiki na hiki na hiki. Tumeelewana lakini. Tumeelewana lakini. Huku amekataa. Na si bwana wake aliyomwagiza Elisha. Lakini akamwendea akamwambia leta hiki na hiki na hiki na hiki. Na yule kwa sababu anajua hizi zawadi zilikuja kwa ajili ya yule, hakuweza kuzuilia. Akampa. Alivyompa akaenda nyumbani akazificha. Akarudi kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia roho ya nini? Ya ujuaji. Maana yake hapa Gehazi anasema, we Elisha mjinga sana. Yaani dhahabu zinakuja, nguo za kitani zinakuja, halafu unakataa. Unajua watumishi wa Bwana, si kila kitu unaweza ukakipokea baada ya kufanya huduma. Vitu vingine unahitaji kumuuliza Mungu, ndipo ambako unaweza ukafanya nini? Ukapokea. Sio kila anayekuletea sadaka unapaswa kuipokea. Unajua Elisha alikuwa ni mtu wa Mungu sana, lijitu la ajabu sana la Mungu. Lilipima ya kwamba huku sadaka zilizotoka kule zilikotoka wanaabudu miungu. Sasa wanapokuja kutoa sadaka zilizotoka kwa miungu, maana yake ni tainajisi madhabahu. Sio kama mnanielewa? Hakuweza kupokea. Anasema na mganga wa kienyeji akuletee sadaka useme vyote vimetakasika. Uliza hiyo sadaka ameitoa wapi kwanza. Muulize Mungu mara mbili. Kama mlilala wiki nzima kwenye kaburi na Yesu wako utashangaa unaondoka. Amen. Mwingine anasema neno la Bwana linasema hata mkila vya kufisha havitawadhuru. Unajua kabisa kwa yule mchawi ni hatari. Na unaenda. Niliwahi kukutana na dada mmoja. Yule dada ameenda kwenye msiba kwa mganga wa kienyeji. Msiba ni tunzengo kawaida kwa mganga wa kienyeji. Baada ya pale amekusanyika, kumbe zile roho kwenye ulimwengu wake zilikwisha kumtamani muda mrefu. Alipokanyaga kuanzia pale Zikapenya. Maana umeingia kwenye utawala wao, halafu we hauna nguvu ya kuweza kushindana na ile madhabahu. Na ndio maana kabla hujaenda kwenye ngome ya kichawi ya kiganga, unahitaji kwanza kujibusti. Usiende na Yesu wa upepo. Amen. Usiende na Yesu wa upepo, utapeperushwa, utapigwa. Haleluya. Maana kuna madhabahu, kuna ngome nyingine ni za ajabu, zina nguvu. Ukitaka kunielewa muulize Elia alivyoua manabii. Yezebeli anasema yani kesho majira kama haya lazima nimuue huyu jamaa. Unakumbuka Elia ameua manabii 450. Tumeelewana? Lakini mwanamke mmoja Yezebeli anasema kesho majira kama haya nammaliza. Elia alivyosikia hizo habari akasema naiponya roho yangu. Aliyeongea ni mmoja, mwanamke. Wewe umeua watu 400, unakimbiaje mwanamke mmoja? Si kwamba anakimbia Yezebeli, anakimbia miungu ya Yezebeli. Imekasirika, imepewa sadaka ya kutosha, inatokota hivi. Si kama kuna mtu amewahi kuunguzwa na maji ya ugali ambao unatokota kuunguza hiyo. Akakimbia. Kwa yule mdada naye akaingia pale. Alivyoingia pale bana, kilichotokea kapigwa. Alivyopigwa akaja nikamwombea. Yakaanza kuongea. Kwa nini alikuja kwetu? Kwanza alitukanyaga. Mlikuwa wapi? Sisi tulikuwa njiani. Amen. Na hii mzee saa utakumbuka tukiwa msibani pale Mkolani nilikwambia. Nikamwambia kwa nini wamama wengi wanakuwa na mapepo? Yaani msibani angalia wamama wengi hawaangalii wakae wapi, anaenda kukalia. Unajua umekalia nani? Kama umekalia kabula vipi? Uliyekalia alikuwa ni mchawi na anakuona. Yaani utawakuta wamejiachia na story. Mimi nikamwambia mzee, umeona hao mama? Ona, ona, ona. Wamekaa, unafikiri ni vigoda. Wengine wanaondoka hapa kwenye msiba. Kuna mauti nazunguka. Huyu anazikwa lakini kuna nyingine naondoka na mtu hapa katikati ya watu. Mwaka uishi kati ya waliohudhuria lazima mauti maana yake inazunguka. Unapoenda kukaa umekaa kama nani? Una mamlaka ipi? Unaelewa watumishi wa Bwana? Halo? Tumeelewana? Kwa lazima uwe na mamlaka. Turudi kwenye somo letu. Elisha akamuuliza Gehazi ya kwamba ulikuwa wapi? Mstari ule wa 25. Biblia inasema lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha. Akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Mbona nimekutafuta sijakupata? Unasemaje hakuenda mahali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mnanielewa. Ongeza makofi mbele za Bwana. Ujuaji. Jamaa huyu anatisha, ni mjuaji, asikwambie mtu. Yani Gehazi kwa kweli. Jamani, mimi toka asubuhi mwanangu wewe wa kwanza nimekutafuta sijakuona. Umerudi na kuuliza ulikuwa wapi? Unaniambia sikwenda mahali. We kama babu utafanya nini? Si lazima uchume fimbo? Halafu anasema mstari ule wa 26. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka? Alipogeuka yule mtu katikati ya gari ili akulaki. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni? Naongoza watu 20, lakini wanakuongea mwenyekiti, wanakuongea mzee, wanakuongea mwasibu, wanakuongea katibu, mpaka unashangaa.
Hawa ndo wale ninaosimama kuwatangazia matangazo, wanasema amen kwa kucheka. Lakini ukishuka unashangaa kuna maneno ya kufuata. Wapo. Kiburi kinapotawala kanisa huwa ndo mwanzo wa kuanguka kwa kanisa. Utakataa ukubali. Yuda alipoingiliwa na kiburi alianza kuwashawishi. Biblia inasema mstari wa 66, Yohana 66, kwa ajili ya hayo mengi, ya hayo mengi. Mengi yapi? Ni yale aliyowaambia kuhusiana na Bwana Yesu. Tumeelewa na tumisho Bwana? Ni mengi yanayozungumzwa juu yako, yakizungumzwa kwa habari ya uongozi ulionao, ya namna unavyoongoza. Na usishangae kwa kuzungumzwa na unakwazika. Unajua wewe ni mwanadamu, si ndio hivyo? Ni mwanadamu amevaa mwili. Unashangaa umekwazika, mwisho unavunjika moyo, unasema kama ni hivyo basi mimi narudi nyuma. Lakini unarudije nyuma kwa sababu ya mkataba ya watu, maneno ya watu? Una mkataba special wa eneo ambalo Mungu amekuweka wewe. Tumika, waseme mpaka waweke kidole kwenye macho. Sema amen. Sema amen. Alo. Hakuna kejeli aliyokutana nayo Bwana Yesu kama kejeli ya Yuda. Yuda bwana alikuwa ni mjinga sana. Mpaka naenda kumsaliti alimpa kisi. Mmenielewa? Ni kejeli la ajabu sana. Sema we mjinga sana. Pa. Kaambia kamateni huyo jamaa huyu. Huyu hafai. Huyu hasairi. Roho ya kiburi kishainuka inatengeneza pepo ndani yako. Hata kama watu watakushauri, watakwambia hebu bwana punguza hili, hebu bwana acha hili, hautasikia. Ndio pale ambapo unajiona wewe ni wewe, we kila kitu ni wewe. Wahi kukutana na mtumishi wa Mungu mmoja, akaja kunielezea ya kwamba anatamani awe mtumishi mkubwa sana wa Mungu. Lakini wakati ananielezea, akasahau akanielezea mabaya ya mchungaji wake. Nikamwambia sina ushauri juu yako, huku nikijua hata kama nitamshauri nitaambatana naye. Kama ameweza kumuongea vibaya mchungaji wake aliyemlea, aliyemnyonyesha, je, mimi aliyekuja kwangu ofisini kuomba ushauri? Yeyote anayebeba unafiki akija kwako ili umshauri, amebeba unafiki wa mtu mwingine, kuwa makini na vile unavyoweza kumshauri. Utamshauri, utamaliza, kesho mtapiga story na kesho atapata cha kupeleka ili aweze kuwa mnafiki kwenye maisha yako pia. Akipanda kwako anategemea avune aende kupanda sehemu nyingine. Mwenye kiburi haishiwi mapando. Umeelewa? Umeelewa? Haishiwi. Na baada ya kujua nikasema hii hamna, sikubali. Sikubali. Na pale ndipo ambapo unaona huzuni ya Bwana Yesu. Bwana Yesu ikabidi ageuke, hawageuke wanafunzi. Ukiendelea kusoma huko chini 65, 66, 67, 68, akawauliza wanafunzi wake wakina Petro, akawaambia, je, na nyie mnataka kuniacha? Maana hawa wameniacha, hawa wameondoka, vipi na nyie mnaondoka? Ndipo Petro akasimama akasema, Bwana, tukuache tuende kwa nani? Anamwambia, maana wewe unayo maneno ya uzima. Maana yake hilo linahitaji mtu mwenye ufahamu wa hali ya juu, aliyeambatana na moyo wa Yesu. Na ukitaka kufanya utumishi wako vizuri, ambatana na mchungaji wako, ambatana na kiongozi wako, ambatana na yule aliyeko juu. Ila ukiona kila anaposimama mwenyekiti kutangaza unapata shida, jua kuna roho ya kiburi inaanza kuinuka kwako.
Hajui kuongea kama mimi. Mimi nikiongea ndo ananielewa. Yaani jua umeshaisha. Juzi nikaona mbunga na hapa bungeni ni bubu. Mama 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 mama. Wabunge wanaojua kuongea na yeye asiyejua kuongea ambaye ni bubu, lakini tukisema wabunge jamani tunawaita, na yeye bubu anaingia. Kwa sababu ni bubu lakini amestahilishwa nafasi ambayo hakustahili. Si kama mnaelewa? Sheria ya bunge lazima uongee, uzungumze kwa niaba ya wananchi, lakini yeye ameingia sasa, ataongeaje? Lakini ndo amestahilishwa kuwa mbunge. Unapinga sasa. Umeelewa? Unapinga nini? Yeyote aliyeko juu, ili kusudi amewekwa juu, lazima ujifunze kumheshimu. Ongeza makofi mbele za Bwana. Ongeza makofi tena mbele za Mungu aliye hai. Namba 3, roho ya kujiona bora kuliko wengine. Roho ya kujiona bora, andika. Roho ya kujiona bora kuliko wengine ni tatizo sana. Kama kiongozi, roho ya kujiona bora kuliko wengine. Huwa tunapopewa dhamana ya kuwa viongozi, hatuna maana ya kuwa tuko juu ya kila kitu. Mchungaji wa kanisa, unapokuwa kiongozi wa kanisa, jua kuna unaoongoza nao pamoja. Kiongozi anahitaji mambo makuu mawili hayafahamu ndani yake. Jambo la kwanza, kujua kuwa yeye anahitajika kwa wale anaowaongoza. Andika. Jambo la kwanza, kujua kuwa yeye anahitajika kwa wale anaowaongoza. Kiongozi yoyote anahitaji kujua mambo makuu mawili. Andika. Kujua kuwa yeye anahitajika kwa wale anaowaongoza. Jambo la pili, kujua kuwa yeye anawahitaji wale anaowaongoza. Pasipo yeye hakuna kiongozi, na pasipo wale wanaoongozwa hapana kiongozi pia. Kwa ni lazima hizo nafasi mbili ziheshimiane. Huwezi ukasema mimi ni mchungaji, mimi ndo kila kitu, ukasema kuanzia leo ukileta shida ninakufukuza, sina hasara. We unanihitaji ndo tukiita mchungaji. Hauwezi ukaitwa mchungaji hauna watu. Sio kama mnaelewa watumishi wa Bwana. Sio kama mnaelewa. Neno kuchunga, neno kuwa mchungaji ni ili uwe na kundi. Na ndio maana kibiblia yeyote ambaye alikuwa ni mchungaji mwenye sifa ya uchungaji ilikuwa ni lazima achunge kondoo, mbuzi. Maana yake huyu ana kundi. Hauna kundi, unachunga nini? Maana yake unahitaji kundi ili uweze kuwa nani? Hata kama ungepiga kola, ungefanya unavyotaka, kama hakuna kundi hamna kitu. Kwa hiyo kiongozi unahitaji watu ili neno kiongozi lipate kukamilika kwenye maisha yako ya utumishi. Amen. Amen. Na watu wanakuhitaji wewe, maana yake mnahitajiana. Mnahitajiana. Kwa hiyo hapo hakuna anayepaswa kujiona ni bora. Wewe Mkristo unamhitaji mchungaji, naye mchungaji anakuhitaji wewe.
We kiongozi unahitaji hao unaoongoza, nao hao unaoongoza wanakuhitaji wewe. Na kwa lugha nyingine, ili kazi iweze kufanyika kwa ubora, mnahitajiana, muunganishe mikono ili kuwa na nguvu moja. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Ni lazima ujue hilo kitu. Nje ya hapo hautaweza. Wewe ukasema mimi ni mwenyekiti anaweza kila kitu. Hapana. Usiamue mwenyewe. Ikiwa kuna watu wako mbele yako, unahitaji kumshirikisha makamu, katibu, mhasibu, kuhakikisha kwamba angalau kila ambacho mnaenda kukijadili kama ajenda mmeshakipitia wote wawili. Isitokee mwenyekiti tu anataja, tuna ajenda hii na hii. Sasa we mwenyekiti, ajenda hiyo mbona sisi hatujajadili? Ndio pale natokea marumbano kwenye kikao. Ndio pale natokea wanaopinga kwenye kikao. Na unashangaa anayepinga ni makamu wako. Na anapinga katikati ya kikao. Nje kabisa kanuni za kikao. We kama mwenyekiti, kama katibu, upaswi kupinga mwenyekiti wako. Kama amekosea, muite pembeni mrekebishane. Tumeelewana? Tumeelewana? Lolote linalozungumzwa, mwenyekiti amesema jamani, wiki hii wamama tutafanya usafi. Alafu wewe unasema hapana mwenyekiti, hilo nalipinga kwa sababu hatukuelewana hivyo. Tulisema praise team ndo watawajibika. Ni kweli inawezekana walikuwa ni praise team, lakini wewe uliyeshauri ni ushauri mzuri, ila mahala ulipotumia kutoa huo ushauri palikuwa sio sahihi. Umenielewa? Umenielewa? Subiri kikao kiishe. Usiende kama haki yako. Oh, mwenyekiti, vitu gani sasa umefanya wewe? Umefanya kitu gani sasa mwenyekiti? Yeah. Wamama tulikuwa zamu iliyopita. Sasa unatupanga zamu hii tena mwenyekiti. Tulipanga ni praise team. Hivi wewe ukumbuki mwenyekiti? Hivi huyu ameshakuwa mwenyekiti wako au wewe ndio mwenyekiti? Hamna heshima yoyote. Sio kama mnanielewa? Yaani ile roho ya kujiona wewe ni bora kuliko mwingine. Hapa katiba alipaswa aseme hivi. Sio hivi alivyozungumza kabisa. Hivi alivyozungumza amekosea. Kwa nini amekosea? Kumbuka miaka fulani. Miaka fulani tulikuwa tunafanya usafi bana. Usafi kanisani, kumwagilizia kanisa. Sasa akapangwa mtu mmoja. Yule mtu akufanya usafi. Akapangwa tena akufanya usafi. Sasa kiongozi aliyekuwepo akatumia lugha ambayo haikuwa rafiki kwake. Na ndio hilo nalizungumza kwa habari ya mahusiano. Tunaelewana? Akasema wengine nimewapanga mpaka mmekuwa sugu. Sasa huyu uliyesema amekuwa sugu alivyopokea ni vingine na vile ambavyo ulikusudia wewe. Wewe kilikuwa ni kimbembe. Unaelewa? Je. Hatari sana. Ile vita nilisuluhisha ilichukua muda. Ilichukua muda. Sasa kumwambia aliyesema bana, we ulisema amekuwa sugu, hebu bana turekebishe angalau. Naye ni ngangari. Simwambie kitu. Unajua niwaambie watumishi wa Bwana, kwenye uongozi ukiona una haki eneo fulani, lakini ile haki yako unaona ni kama inaweza ikakuweka mbali na Mungu, ni bora ukubali kunyanyaswa kwa ajili ya haki yako ili uendelee kukaa karibu na Mungu. Ukiona una haki na ulichokizungumza, lakini unakiona ulichokizungumza kinaweza kuleta madhara kwenye kundi, ni bora ushuke na kuomba msamaha ili madhara yasiweze kupatikana. Kumbuka, ni kweli ulikuwa na haki, Lakini siku madhara yamepatikana, huwa tunatafuta mwanzilishi ni nani. Sio hivyo? Ah, ni mama fulani. Ni kweli ulikuwa na haki, lakini Mungu huwa anachokiangalia. Ndio maana anasema kuwa na moyo mnyenyekevu. Unyenyekevu ni kukubali kubeba mizigo ambayo hata sio ya kwako, ili Mungu akutetee mwenyewe. Kuna mwingine anakuambia mimi nimesema na nilipaswa iwe hivi na hivi, hataki kubadilika. Lakini ukiangalia mbele, hili jambo linaenda kuleta madhara kabisa, ila limeanza na mimi. Kwa yule jamaa nikamshauri, lakini hamna kitu, na mpaka wakawa na uhasama, na yule mama akaacha kusali kabisa, na akajiuzuru. Kaniambia kuanzia leo uongozi wote na uacha. Kisa ameambiwa wengine mmekuwa sugu, lakini we kama umepangwa. Tena alikuwa anasema ananipangaje mimi mtu mzima kama hivi? Yaani ukishaona una hadhi kwenye nyumba ya Mungu, shetani yuko juu yako. Kwenye nyumba ya Mungu hatuna mwenye hadhi, ni Yesu peke yake. Wazee huwa ndo wanawaigi kufuta viti kanisani, nyie hamjajua tu. Na ni mzee hawezi. Wale wanaojua siri ya utumishi wanamuuliza Mungu. Akijua ni mimi, anawahi kwenye viti mapema. Kwa nini sijawasimulia yule dada mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu? Alikuwa anawahi kanisani. Anadeki. Anadeki, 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 anadeki. Siku moja bwana akawa amepata neema ya kuwahi ibada. Ni mlemavu, ni binti ambaye alikata tamaa. Kwa bahati mbaya alibebeshwa ujauzito na watu. Unajua kuna watu wanaambiwa na waganga, kampe ujauzito mlemavu utapata utajiri, si ndio hivyo? Waganga watu wa ovyo sana. Yule dada, kilichotokea wakati anafagia, akaingia mkaka mmoja. Yule mkaka Mungu anamwambia, unatafuta mke yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye ikabidi, huu ni ushuhuda wa mchungaji mmoja kutoka Dodoma alikuwa anaelezea. Ikabidi baada ya ibada mfuate mchungaji, mchungaji, Mungu amenionyesha mchumba. Kwa namna alivyokuwa amejitambulisha na hadhi yake na cheo chake, mchungaji akamkadiria fulani fulani, huenda aliyeonekana leo ni yule dada aliyeimbisha wimbo fulani kwenye praise team kwaya kwaya huko. Sasa akamwambia, bana, mimi niliyemuona yule mdada aliwahi asubuhi mlemavu, ndio Mungu ameniambia. Mchungaji akasema hapana. Mungu kabisa? Hapana. Sasa akamwambia, wakati ibada zinaendelea, mimi nina mabinti wengi, hujaona ona mwingine tofauti na yule pale? Akamwambia mchungaji, ndani nasikia yule pale. Tumeelewana? Yule mchungaji akapinda pinda, akafanyaje? Unajua, huenda alikuwa anamhurumia kijana, huenda alikuwa anawaza huyu mlemavu, huenda ni yani, kuna namna kibinadamu. Jumapili si niwaambia ya kwamba siangalii kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Sasa mchungaji anaona yani hawaendani. Unajua na hilo ni jaribu. Amen. Ukiona binti na nani na kijana wameoana, unaanza kusema hawaendani. Unajua hilo nalo ni tatizo. Mmenielewa? Anayepaswa kujua ni Mungu peke yake aliyewaunganisha. Habari za kwako binadamu, nyamanza, piga vigeregere, tulia. Tumeelewana? Amen. Amen. Na huo ni umbea ambao shetani wameuzushaga sana. Kuna siku ya harusi wengine wanakuwepo tu. Wakifika ta wanaangalia bwana harusi, bibi harusi. Unaanza kutathmini urefu vipi, ufupi vipi. Mmenielewa? Kwa mchungaji na akamwambia hapana bwana. Kijana kakoma, mchungaji kabidi aseme basi.
Kamwendea binti, binti vipi? Kuna moja mbili tatu. Yeye ni vigeregere kwanza. Nimeonwa. Akaonwa, taratibu zikaenda, ndoa, siku ya ndoa, yule mchungaji anasema, aliyeshuhudia ule ushuhuda, anasema wakati ameinama kumuvalisha pete, maana sikako chini kenyewe, miguu ilishakunjamana. Wakati ameinama kumuvalisha pete, anainuka, anashangaa, anainuka na binti. Binti anasimama, kanisa likapiga vigeregere. Kumwangalia yule binti unaambiwa ni mzuri kupita kiasi. Akapona ule mama akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ni mtu ambaye aliwekeza kwenye eneo ambalo Mungu alimpa. Sio kama mnanielewa. Eneo la utumishi wake. Maana nimewaambia mwanzo ya kwamba utumishi wako ndio ambao unaamuru baraka zako zilipo. Ukiwekeza kwenye kile ambacho Mungu amekupatia, maana yake kuna mahala lazima upelekwe. Yule aliyepewa talanta 5 anasema, mtumwa mwema na mwaminifu, tazama nitakuweka juu. Kule juu anawekwa baada ya utumwa wema na uaminifu. Hauwezi ukadai baraka zinazokuzidi kiwango ikiwa bado utumishi wako hujamaanisha kufanya sawa sawa. Sio kama mnanielewa na useme maya. Sema amen. Hauwezi. Maana yake lazima ujipime. Kadada kaajabu kamepata mchumba. Yule jamani mtu wa nje huko. Kakabeba taa mpaka nje. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Bwana. Nini? Maana yake kalisimama mahala pake. Na watu walikuwa wanakachukulia kawaida. Huyu dada, huyu vipi? Nakwambia usije ukajiona bora. Ukiwa kiongozi, waheshimu walioko chini yako. Ukiwa unaongozwa, waheshimu walioko juu yako. Waone wa maana. Heshimu kile wanachokwambia, kile wanachoongea, kile wanacholeta kama hoja. Lakini toa ushauri wenye kujenga, sio kubomoa. Kuna mwingine ukipanga kitu mwenyekiti, ukipanga kitu mzee wa kanisa, yeye ni kupinga tu nyakati zote. Mpaka unaogopa kuleta hoja. Hiki, mimi naona tufanye hivi. Roho ya ujuaji. Si kama kuna watu tumeshakutana na watu kwenye vikundi hivyo. Roho ya ujuaji ukikutana naye utatamani hata ujihuzuru. Tumeelewana? Ni hatari sana. Ni roho ambayo inavunja kanisa la Mungu ali hai. Angalia, wahi kukutana na mchungaji mmoja akawa ananisimulia, akaniambia ya kwamba alikuwa kwenye kanisa moja na mtumishi wa Mungu. Sasa yule mtumishi wa Mungu, mchungaji wao akihubiri, anaongea, mchungaji amehubiri vitu gani sasa? Vitu gani amehubiri? Hata hatujaelewa. Vipi umeelewa wewe? Sasa bahati mbaya, siku moja akapewa taarifa, unahubiri leo. Unaambiwa alifunga, haijiandaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akaandaa material kwenye karatasi. Sasa siku amekuja kuhubiri, amesimama madhabahuni, anakumbuka daftari lilobeba karatasi liko nyumbani. Yule mtumishi anasema, aliishia kusema ame haleluya, ame haleluya, na arusha mikono, maana neno alipo. Mungu akitaka kuaibishe, anaga mipaka ya kuaibisha. Ulichopanda kwa mwingine ndicho ambacho utakivuna na zaidi. Umeelewa? Haleluya. Watu sasa Baada ya ibada kila mtu anasema baba, hey, nini mbona neno hujasoma? Nini mbona nini? Maana yake ulikuwa unaongea mchungaji wako hajui kuhubiri. Sasa umepangwa wewe, tuone nini utafanya. Roho ya kujiona ni bora ni kuiacha kwa jina la Yesu. Na ife kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai. Na ife kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai. Mambo ya kufanya ili utumishi wako uwe bora. Mambo ya kufanya ili utumishi wako uweze kuwa bora. Mambo ya kufanya ili utumishi wako uweze kuwa bora. Jambo la kwanza, usikatie tamaa nafasi ya utumishi uliopewa. Jambo la kwanza, usikatie tamaa nafasi ya utumishi uliopewa. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 25. Usiikatie tamaa nafasi ya utumishi uliopewa. Kweli kwenye kutumika kuna mengi, kuna mapito mengi, kuna mengi utayapitia, haswa nyakati hizi ambazo unatumika huku unajua kabisa bosi wako hujawahi kuonana naye. Laiti ungeona naye ungemwambia, unajua nadhihakiwa, unajua natukanwa, lakini hujawahi kumuona kwa macho, ni mpaka uje kumwambia Yesu. Unaona vile ambavyo anateseka na penyewe umuoni, ni kwa imani. Ni tofauti na anayeteswa huko anamuona bosi yule pale, atamfuata, atamwambia bosi, ataitisha kikao. Yaani utumishi wa Mungu unahitaji moyo sana. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Inahitaji moyo kabisa kabisa. Kwa hiyo usikatie tamaa hiyo nafasi. Wengi huwa wanakatia tamaa. Badala yake hakikisha unaipolesha, unasema hapana, nafasi niliyopewa nimepewa kwa neema. Kuwa mzee wa kanisa ni kwa neema. Wengi wanatamani hawapati. Ni kwa neema kuwa mwenyekiti. Hivi unajiuliza kwa nini leo hata mtu akichaguliwa kuwa mwenyekiti anakataa? Ni kwa sababu shetani amepanda mapando kwenye nafasi tunazopewa. Maana hata ukiwa mwenyekiti huoni faida ya kuwa mwenyekiti. Ni lawama tunapigwa, ni lawama tunapigwa. Lakini unapotaja mtu ambaye amembeba Mungu kuwa mwenyekiti kwenye nafasi aliyopewa, ni heshima kwake na ni heshima kwa Mungu kuamini kwamba hii nafasi niliyopewa kama mwenyekiti, nataka nifanye jambo. Nitakutana na vinavyonipinga, lakini sitakata tamaa, nitasimama imara. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Usikate tamaa. Wakorinto inasema, Mtume Paulo anasema, anawaandikia Wakorinto anasema, mara tatu nalipigwa bakola. Anapigwa bakola kwa ajili ya Mungu. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Anapigwa bakola kwa ajili ya utumishi. Halafu anasema mara moja nalipigwa kwa mawe, na mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Unaona hiyo mapito aliyopitia kwa ajili ya utumishi. Angekata tamaa, angekaa nyumbani atulie. Angekata tamaa. Kwa ni lazima ujiulize ya kwamba nafasi yangu nimeikatia tamaa au naitendea kazi. Aliyenipa akija kuniuliza naweza nikatoa hesabu au la. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Na kama una mashaka, unahitaji kwenda kuitengeneza upya, kuanza upya. Si kama mnanielewa? Uanze upya, umwambie Bwana, hapana, mimi ni fulani, mimi ni kiongozi fulani, nafasi yangu nataka niitendee haki. Kuna saa atakuja kufanya hesabu. Hatauliza nilikupa talanta 5 unatoa ngapi?
Atauliza, nilikupa talanta mbili, unatoa ngapi? Nilikupa talanta moja, ulienda kuzika au la? Kwa habari ya utumishi hakuna discussion, watumishi wa Bwana. Hakuna kuulizana. Ukipewa nafasi, anza kuwajibika kama yako. Anza kutumika kama yako. Unajua yule aliyepewa talanta moja aliamini hii kazi sio ya kwangu, hii kazi ni ya bwana wake. Ni ya bwana wangu, sio yangu. Na ndio maana anasema ile talanta yako ulionipa nilienda kuizika kwanza nikaificha. Maana nilijua wewe unavuna usipopanda. Anasema talanta yako, talanta yako. Hao wenye tano wanasema uliponipa zile talanta nilienda nikashughulika, angalia zimezaa talanta nyingine tano. Hawasemi uliponipa zile talanta zako, maana wanajua walipopewa wamepewa ni halali kwao ili waweze kutumia. Ongeza makofi mbele za Mungu. Kwa hiyo ni sawa na wewe ulipewa hiyo nafasi, ulipewa angalau upendeleo kuwa mtu fulani ndani ya kanisa kwenye utumishi huo. Maana yake lazima uwajibike kama ni kanisa lako, uwajibike kama ni kundi lako, kama ni familia yako. Shetani, angalia, kuna vitu ambavyo amevijaza ndani yetu, kuzithamini familia zetu na vitu vilivyotuzunguka kuliko kuthamini utumishi wetu mbele za Mungu. Na ndicho ambacho Elisha alimwambia Gehazi. Akamwambia hii saa Gehazi ilikuwa sio ya kuangalia vitu vya thamani vinavyoonekana. Biblia inasema msiangalie vile vinavyoonekana bali vile visivyoonekana. Utumishi wako unaofanya kwa namna gani? Usiukatie tamaa ukasema hii kazi ni ya mchungaji. Hapana, mchungaji ana kazi naye akaajiriwa na Mungu, ana mkataba wake, atatoa hesabu naye, na utatoa hesabu. Nimesema ukiitwa kuwa kiongozi mahali umevuka hatua, una level nyingine, umetoka kwenye uchangu unaingia kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ukiwa kwenye hiyo hatua kuna milango inafunguka yenyewe, na shetani anawinda utumishi wako ili afunge milango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alipojua hayo, nyakati nyingine kwenye Wafilipi ile sura ya kwanza mstari wa 21 alisema kuishi kwangu ni Kristo, lakini pia kufa ni faida. Maana yake alijua maisha yake namba moja kwanza ni kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya chochote kile. Ni wachache sana, ni watu wachache sana watumishi wa Bwana wanaweza kusimama kama Paulo, kwa sababu tuko kwenye dunia yenye masumbuko na tunawayawaya na vile vile tutuzunguka. Hatujawekeza sana, hatujawekeza sana kwenye hili eneo, kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Maana lazima utatoa hesabu. Ulikuwa ni mzee, lazima uulizwe kanda yako ilikuwa na watu wangapi? Ulitembelea watu mara ngapi kwa mwezi? Ulimtiaje moyo yule mama? Tumeelewa? Wewe kuna kundi ambalo unaliangalia kwa makini. Sasa lazima ujue ya kwamba nasimamaje. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 18. Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 18. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Mstari ule wa 19. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia ya kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu hukumuni nyinyi wenyewe. Maana yake baada ya Petro na Yohana kuhubiri habari njema, wamesimama kwenye zamu zao, wao ni wahubiri. Wakaja watu wakapinga, wakasema hapana, hamuwezi. Wakawapiga, wakawatesa, Wakawapeleka gerezani. Lakini Petro na Yohana walipokanywa ya kwamba wasiseme chochote, waliwaambia, je, ni sahihi tuwasikilize nyinyi au kumsikiliza Mungu? Kama mnatuua tuueni, ila hatutanyamaza. Naelewa watumishi wa Bwana, hatutanyamaza. Ni lazima uelewe nafasi Mungu ambaye amekuweka. Nafasi ambayo Mungu amekuweka lazima ujue kuwa nitaitolea hesabu na niifanye kwenye ubora, nisikate tamaa. Lazima tutakutana na mengi. Unaongoza watu 10, mnapatana, jamani, Jumamosi tunakuja kufagia, Jumapili tunakuja kufanya usafi, jamani tukutane. Mmepanga watu 10, wanakutana wawili au uko peke yako. Maana wewe ndio umeitwa ili kusudi wewe ndio mwenyekiti. Fanya bila kuvunjika moyo. Fanya kana kwamba hao wengine hawapo. Usiangize manunguniko. Jamani, mbona nilikupanga ukuja mama fulani hivi, kweli roho gani unaonyesha? Mna. Kama umeitwa tumika tu, tumika tu, tumika tu, na uwaombee na uwatie moyo. Kuna wakati Bwana naye atawainua. Sema amen. Lazima usikubali kukata tamaa. Jambo la pili na la mwisho, waza. Andika waza, weka mkato. Fanya kazi yenye kuacha alama. Waza mkato, fanya kazi yenye kuacha alama. Waza mkato, fanya kazi yenye kuacha alama. Kuna mtu anafanya ili mradi amefanya kazi. Amefanya tu. Amefanya tu, hakuna matokeo. Lazima uwaze. Hii nimeandika waza kwanza. Hii neno waza ni kwamba lazima utafakari. Kazi yangu ni bora? Hivi kazi yangu inaendaje endaje? Unaelewa watumishi wa Bwana, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unajikuta unawaza familia. Ni lini unawaza kundi ulilopewa? Maana ukiwawaza utafikiria kwamba fulani sikumuona Jumapili, acha nimpigie simu. Sio kama mnanielewa. Fulani mbona sijamuona wiki mbili tatu, yuko wapi? Waza. Amen. Yey, waza. Mzee wa kanisa, waza kwenye kanda yako, nani hajafika ibadani? Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu hajafika. Kwa nini? Lazima uwaze. Uwe na tabia ya kuwaza. Yesu anasema acha kundi la kondoo 99 halafu ifuate ile moja. Maana yake yule mtu ambaye hajafika na thamani sana, anakuhitaji wewe kiongozi, watumishi. Jambo ambalo nimekuja kugundua ni kwamba washirika wale ambao tumeweka juu yao wanarudi nyuma pasipo sisi kujua, kwa sababu tumeshindwa kuwawaza, kuwatia moyo. Safari ya wokovu ni ngumu. Wanakuhitaji kama kiongozi wao, wategemeze. Amen. Amen. Watie moyo, watembelee, umjenge. Waza kwanza. Waze, mimi ni mzee wa kanisa, vipi nafasi yangu kweli naifanyia kazi kama mzee? Bwana wangu akija nitatoa hesabu. Mimi ni mwenyekiti, mimi ni katibu, kwenye ukatibu wangu ninafanya kazi sawa sawa. Maana katibu lazima utume message kwa wale ambao unaongoza. Mhasibu lazima hakikishe kwamba maeneo ya fedha yanakaa sawa. Na sio kupokea, na unawatia moyo. Unawatia moyo. Kwani lazima uwaze. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kazi yako iko namna gani?
Wangapi wamerudi nyuma? Hivi wamerudi nyuma kwa sababu yao wenyewe au na mimi ninachangia? Wengine wanakuhitaji wategemeze. Tumeelewana? Wanakuhitaji wategemeze. Uwategemeze kabisa. Ndivyo ilivyokuwa toka zamani. Hatuna Timotheo bila Paulo. Si ndio hivyo? Timotheo anapatikana baada ya Paulo kumtia moyo. Amen. Hatuna kabisa. Lazima wakina Timotheo msimame imara. Kuna wakina Paulo waliowategemeza. Nanyi mbadilike mwa wakina Paulo pia mwategemeze wengine. Sio kazi ya mchungaji, ni kazi yako wewe. Una jirani yako hajafika ibada, sukuma kusikia ndani ya kwamba huyu mtu mbona sijamuona kwenye zoni, sijamuona kwenye ibada hii, sijamuona, yuko wapi? Nimpigie simu. Wangapi tunabadilika kwa jina la Yesu? Wangapi tunabadilika kwa jina la Yesu? Na hii sio ya mpasho, maana yake fanya kazi kana kwamba kuna mtu atakuja kudai. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari ule wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 37. Biblia inasema mpaka 39. Ikawa siku zile akaugua akafa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Mstari ule wa 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana na wao. Alipofika wakampeleka orofani. Hili ni neno linalofuata la ajabu. Wajane wote wamesimama karibu naye wakilia, wakimwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati alipokuwa pamoja na wao. Kazi ya utumishi. Bwana Yesu, watumishi wa Bwana. Maana yake ni lazima kazi yako iache alama. Dorcas alipokufa, Biblia inasema alioshwa akapelekwa orofani, lakini mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa. Wakasikia Petro yuko Yafa, wakamkimbilia wakamwita. Alipokuja akakuta kuna wajane wanalia pembeni ya Dorcas. Akakuta kuna wajane wanalia, na hawalii machozi tu, wanalia wakiwa wamebeba nguo alizozishona, alizowashonea. Umenielewa? Maana yake Dorcas amekufa, lakini ameacha nini? Ameacha alama isiyofutika. Wajane wanalia, wanasema tunataka rudi Dorcas. Sio kwa sababu sisi tunamtaka tu, tunakumbuka utumishi wake ulitufaa. Alijitoa Dorcas, alijinyima Dorcas, alikuwa na huruma juu yetu Dorcas, alisimama kwenye nafasi yake Dorcas. Maana yake anapoondoka ameacha alama kwa wajane, na wamebaki wanalia. Wewe unapotumika unaacha alama gani mahala ulipo? Unatengeneza alama ipi? Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kwenye utumishi huu ambao umenipatia. Bwana Yesu, kila roho na madhabahu inayozuilia utumishi wangu mwema, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ninavunja kwa damu ya Yesu. Roho ya majivuno, Roho ya kiburi, roho ya kujiona, Bwana Yesu, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa, ninaikataa. Bwana Yesu, umenipa dhamana ya kusimama kwenye nafasi hii, naomba nisaidie nisimame imara, naomba nisaidie nisimame imara kwa damu ya Yesu. Nipe hekima ya kuwaongoza wale ulionipa. Bwana Yesu, nipe maarifa ya kuwaongoza wale ulionipa. Bwana Yesu, nipe roho ya umoja, roho ya umoja kwenye kundi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakemea mafarakano kwa damu ya Yesu, ninakemea mafarakano kwa damu ya Yesu. Hebu angusha, angusha, angusha mafarakano, angusha mafarakano, na ile roho inayopinga utumishi kwako, na ile roho inayokuondoa kwenye mstari kwako. Narudi mahala pangu, narudi mahala pangu kwa damu ya Yesu. Paraka patatata paramakoria matata yamashamatala mama. Ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, usiombe kawaida. Hiyo ni dhamana ambayo umepewa. Ombea nafasi yako vilivyo kabisa. Ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako. Bwana kajidhihirishe. Ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako, ombea nafasi yako. Meka pa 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 pa, meka patarata. Ombea hiyo nafasi. Bwana kupe maarifa, Bwana kupe maono, maono mapya, maono mapya ya kuendesha hilo kundi, maono mapya ya kuhakikisha kundi linaongezeka, maono mapya ya kuhakikisha kundi linakuwa imara, maono mapya. Bwana amekupa dhamana kama kiongozi, Bwana amekupa dhamana kama kiongozi. Makapara mata, makapara mata, yeke poria mata. Yesu liye hai, Yesu liye hai,